Wageni wangu hapa tulikuwa tunazungumzia tu masala ya wanawake na uchaguzi huu wa mwaka 2022. Kuna suala hapa ambalo lilikuwa limeibuka ama limeibuliwa kutoka katika ile kaunti ya Nakuru. Tulikuwa tumeona namna viongozi kule wa kike walivyofanya vyema. Sasa wengine wanasema ni sawa. Unajua kuna watu ambao hawaamini uongozi wa kike na kuna wale ambao wanaamini uongozi wa kike. Mojawapo ya watu hao ni katika kaunti ya Kisii, walikuwa wanasema hawaoni faida ya wanawake kukaa katika uongozi, lakini Nakuru wamesema tunawapatia kina mama nafasi. Pengine wakazi wa Nakuru wajitayarishe kwa yapi ambayo wale kina mama watakuwa wanawaletea.
Ningesema hivi, mama anapochukua ushukani, unajua mama ako na hiyo jinsia na hiyo roho ya kuwa mama. Mama huwa anaangalia watoto wote kwa usawa, yani kutoka ule mdogo hadi ule mkubwa. Kwa hivyo yale ambayo tunaweza tarajia katika Nakuru County, tunataka wale ambao wamechukua uongozi kutoka governor, wenye wamepata governor, wenye wamepata kiti cha ubunge, wenye wamepata hata kiti cha uko chini, tuna yale ambayo tunayoona yatakuwa ni kwamba kutakuwa na ufanyikazi mwingi. Tunataka waingie na wafanye kazi, waingie na wauze sera zao kwa wote, waingie na kuwe na mikakati katika level yote, yani kutoka chini hadi juu, sababu kama nilivyosema hapo awali, mama anapokuwa kiongozi, yani anafaa aangalie wote, haijalishi wale ambao walimpigia kura ama wale ambao hawakumpigia kura. Haitajalisha ya kwamba wale ambao anawakilisha wapiga kura, anawakilisha wote, yani wa baba, wa mama na watoto pia. Kwa hivyo yale ambayo tunaweza taka kuona katika Nakuru County, na tunashukuru ya kwamba wameipa kipaumbele hii ambayo affirmative action ya wanawake kuwa katika uongozi. Tunataka sasa wafanye kazi, yani waoneshane ya kwamba sababu wewe ni mama haimaanishi ya wewe huwezi fanya kazi sawia na wale ambao ni viongozi ambao wanaume, na bado washikane viongozi wale wa mama na washikane viongozi bado wale pia wa kiume, yani washikane wote na kukuwe na usawia, na tuone sera zikiendelea, tuone mikakati, tuone miradi na pia tuone hadi sheria pia.
Okay, kwako pengine Irene.
Nitasema kwamba wale ambao wamechukua kwa pale Nakuru, ukiangalia governor, ukiangalia wabunge wawili wa constituency pale Gilgil na pia Njoro, wale ni watu ambao wamebobea katika ulingo wa kisiasa, sio watu wapya ambao wanakuja. Na sisemi kwamba watu wapya pia hawataweza, lakini nasema wale sio hawaanzi sasa. Kwa hivyo tayari ni wale watu ambao wamekomaa kisiasa na pia wameelewa ya kwamba ni nini ambacho kinahitajika kwa kaunti zao. Kwa hivyo kuangalia kwa kaunti zingine ambazo ziko na wanaume na kaunti ambaye kama Nakuru, mimi najua wale ndio watakuwa wamefanya kazi, watafanya kazi mzuri sana. Nina matumaini ya kwamba watafanya kazi mzuri sana. Watafanya kazi mzuri kwa sababu kwanza kabisa wananchi bado hawajakuwa na imani tosha kwa kina mama. Kwa hivyo watakuwa na ile nafasi ya kusema wacha tuwaonyeshe kuwa kina mama watafanya kazi.
Sawa sawa. Tukiangalia uchaguzi ambao umekamilika, tunaona kwamba kura ambazo zilitofautisha mshindi na yule ambaye hakutangazwa mshindi zilikuwa si nyingi sana na si kidogo. Na tukiangalia upande wa kiongozi wa Azimio Raila Odinga alikuwa amemchagua Bi Martha Karua kama mgombea mwenza ambaye tumemwona pale KICC. Pengine kwa mtazamo wenu, kauli zenu ni zipi? Unadhani kwamba kumchagua Bi Martha Karua kumemsaidia vipi ama kumeathiri vipi namna Raila Odinga alivyofanya katika uchaguzi huu ambao umekamilika?
Wacha niseme kwamba kuingia kwa Martha Karua kwa Azimio ama kuwa mwenza, kiongozi mwenza, right? Kiongozi mwenza, mgombea mwenza wa Raila kulimsaidia sana.
Mgombea mwenza.
Mimi nitasema kulimsaidia kwa sababu kuna wale ambao waliona nafasi ya mama imefika ya kukua karibu sana na uongozi wa nchi. Unaona? Kwa hivyo kuna wale ambao kwa njia moja nyingine hawakuwa wapige kura kabisa. Lakini kwa sababu ya kuingia kwa Martha Karua, hata nikaanza kuona kampeni za kina mama wenyewe wanajitoa. Wanasema 1 million for Martha Karua, baba na mama, hata kuna mahali ambapo kulikuwa mpaka tunatoa michango.
Unatoa 100, unatoa 200, hiyo pesa kidogo kidogo ya, si kwamba umeitishwa, lakini umeona kuna vitu ambazo zinaendelea.
Hiyo ni ishara kwamba wanawake wakishikana wanaweza kufika mbali.
Wanawake kabisa, na walikuwa wamejitolea kabisa mhanga. Watu hawajuani, lakini wametoa links za kuonyesha baba na mama tumpatie kiti, na pia wanajaribu kutafuta kura kwa kina mama peke yao, hata kwenda zaidi, lakini kulikuwa na huo wito ambao tunataka mama. Ilikuwa tu kuonyesha ya kuwa ni kweli tumetaka hiki kiti sana kama kina mama, kwa sababu italeta tofauti kubwa sana mama akiwa second in command kuliko ile ambayo tumeishi kuona tu wanaume ndio wako katika kile kiti. Tulikuwa na matumaini sana na tunatumai ya kwamba hii waka 2027 sio tu kuwa mgombea mwenza, but yeye ndiye atakayekuwa pale mbele.
Ama mwingine, manake na hakika pia amemtia hamasa mwingine anataka kuwa pale.
Yes. Ehe, kabisa.
Nanio Pauline, nitarudi kwako kidogo ulichangie pia suala hilo, lakini kwa sasa tupate mapumziko kidogo ili tuweze kukupatia vidokezo vya taarifa ambazo tunazitarajia kupata itakapotimu saa 7 kamili. Usiende mbali, hivi punde tunaendelea.